Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2015 Princess Tiffah aliweza kuzaliwa na leo anakamilisha miaka 8. Naona bwana toka amezaliwa. Kwa hiyo ni pongezi kwake, lakini pia kwa wazazi wake ambao walifanikisha hilo swala la kumleta duniani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, au sio? Sasa tumekwisha kuletea hiyo taarifa na tukaona kitu gani ambacho Tiffah bwana akaweza kufanyiwa na mama yake kupitia akaunti yake Instagram, ambapo aliweza tu kuposti picha na kusema kwamba amefanikisha kutimiza miaka 8. Naona bwana akatagi tu pale ambao wamemvalisha na vitu kama hivyo. Lakini pia hajakomea tu hivyo Zazi Boss Lady kuposti hizi picha kwenye akaunti ya Instagram ya Tiffah, bali pia Zari yeye mwenyewe amekuja kwenye akaunti yake na kuposti picha tatu ambazo zinamuonesha Tiffah katika muonekano fulani vya amazing kweli kweli, maphotoshoot kama yote, mafarasi kama yote na vitu kama hivyo. Na si watoto wa bosi hawa, kwa hiyo wa maboss, mama na baba wote ni maboss. Kwa hiyo lazima gharama kidogo itumike. Na Zazi Boss Lady bana amekuja na kuposti hizo picha na kusema kwamba happy birthday sukari yangu, kamtagi pale Princess Tiffah. Anasema miaka 8 inaonekana mizuri, imekupendeza sana. Kwamba bwana ameonekana ni mrembo kweli kweli baada ya kukamilisha miaka 8. So anamwambia happy birthday sukari yangu mimi. Naona bwana. So baada ya kusema hivyo huyu akaja akasema happy birthday sweet baby. Lakini pia huyu akaja akasema yani maelezo mafupi tu hadi raha, ila sisi wa Bongo tungeandika maelezo marefu tu. Yani tungesimulia story kipindi una mimba mpaka ulivyojifungua, alafu ndo tungemalizia na heri ya kuzaliwa mwanangu. Anasema kwamba happy birthday dada Tiffah, mtoto wa Zazi Boss Lady na Simba. Naona bwana. So hapa yeye ndicho alichokisema hivyo, kwamba bwana hapo Zazi Boss Lady ameandika kwa kifupi tu, maelezo mafupi lakini yenye radha ndani yake. Lakini wangekuwa hapo ni wabongo wangeanza kusema oh, kipindi mimi nina mimba niliteseka sana, nikahangaika mno, nikapata sijui nini, kuna kipindi nilitaka kukutoa kwa sababu ya mawazo, nikafanya fanyaje. Happy birthday Tiffah. Yakaja akasema kwamba una nini lakini kwa sababu kwamba zile za kina Mketema Msangi, yani kina Wolper, anasema mtu mzungu huwa ni Uwoya tu. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba mibarua kama ya kina Zamaradi Mketema, Msangi, lakini pia Wolper, anasema mzungu kibongobongo waga ni Irene Uwoya ndo anaga mambo mengi. Akaja akasema serious my dear, kwa sababu kwamba wala sio wabongo, ni mtu anavyopendelea. Mfano hakuna mtu kama Kardashian anavyoandikaga caption ndefu. Anasema kwamba kwa wanaweza. Anasema kwamba ni okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba hapana bwana, sio Kim Kardashian bali ni Khloe Kardashian ndo waga anaandikaga majumbe marefu kweli kweli kwa watoto wake. Okay, sawa. Pia akaja akasema kwamba Khloe ana hela, hata akiandika gazeti watu wanasoma, lakini hapa Bongo ukiandika gazeti unachosha tu watu. Kwamba Khloe Kardashian ana pesa, kwa hiyo hata kama akiandika magazeti basi watu watasoma. Huyu akaja akasema kwamba alo wewe, anasema kwamba ila kweli bwana. Yeye akaja akasema jamani, walipitia mengi mpaka kupata hawa watoto. Kwa sababu kwamba yani hadi anaanza kukumbuka uchungu ulivyokuwa, ndo mtu anakuja kumuisha happy birthday mtoto wake. Kwa sababu kwamba ila kweli tena na hivi akai na babake we, anasema kwamba ila sisi wanawake tunajijua wenyewe. Kwamba bwana kwa vile mtoto haishi na babake, basi Zazi Boss Lady angepata wasaa wa kuandika majumbe marefu kweli kweli. Akaja akasema sema wanashindwaga tu kuandika. Anasema kwamba nilikuwa nimelogwa mimba hazikai.
Mwingine pia akaja akasema kwamba yani tabu zote mashaka ningeandikwa hapo. Mwingine pia akaja akasema kwamba mjinga najiona mimi kabisa, kwa sababu kwamba angelikuwa dada yetu Zama hapo ungeandikwa waraka wa Yohana wa na amani. Mwingine pia akaja akasema happy birthday princess, princess of the East. Huyu akaja akasema she is so beautiful. Happy birthday to you princess. Yeye akaja akasema kwamba happy birthday princess, kwa sababu kwamba haka kanapendwa, utadhani yeye ndo first born vile. Huyu akaja akasema kwamba wivu tu, wewe huoni kakike kwa babake, kwa baba, kwamba huoni kakike kwa baba kwa mama, kapo kenyewe. Okay. Yeye akaja akasema her only daughter. Anasema kwamba oh, anasemaje, you are reaching girl. Anasema kwamba nadhani umeshanielewa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba wow, anasema kwamba mafanikio yake yawe zaidi ya mama yake. Team Zazi Boss Ready tuna win every day. Happy birthday to the angel Tiffah. Mwingine pia akaja akasema happy birthday Tiffah, happy birthday princess, happy birthday T, happy birthday, akaweka emoji ya keki. Kwa sasa kwamba happy birthday to this sweet angel. Anasema kwamba so polite and respectful baby girl. Anasema kwamba toka nilipokutana na wewe najivunia kweli kukufahamu. So funny. Anasema kwamba oh, anapokuwa na watu she is so humble. Anasema wishing you nothing lakini afya njema na furaha katika maisha yako kipenzi. Enjoy your day, Princess Tiffah. So hapa unavyoonekana ni kwamba alishawahi kukutana nako. Anasema ni polite and humble. Yakaja akasema kwamba my shishikiki, my twinkle. Anasema happy birthday Pret. Anasema kwamba oh, Mwenyezi Mungu azidi kukujalia baraka tele katika maisha yako. Okay,